Jana bwana, ilikuwa ni siku ya birthday ya Aunt Ezekiel, mwanadada huyu ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa Bongo Flava. Sasa tuna matukio tofauti tofauti ambayo tuliweza kuyanasa na tukaona si kitu, hebu ngoja tukusogezee wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online ili nawe upate kujionea bwana jana ilivyokuwa, au sio? Hebu kwanza tuanze na muonekano ambao alikuwa nao jana Aunt Ezekiel katika birthday yake hiyo. Kuna mastaa mbalimbali pia ambao waliweza kuhudhuria kwenye hiyo birthday. Mmojawapo alikuwa ni Diamond Platnumz ambaye aliambatana na mpenzi wa zamani wa Aunt Ezekiel, namzungumzia Mozee Iyobo, na mapokezi yao yalikuwa kama hivi. Of course watu ni wengi sana ambao waliweza kuhudhuria kwenye hiyo birthday kama nilivyokwisha kukwambia, wakiwemo wasanii mbalimbali, lakini pia waigizaji wenzake wa Bongo Movie. Na hiki kipande kinamuonesha Aunt Ezekiel akiwa anapita kwa hao wasanii wote, at the same time kwa hao waigizaji wote, akiwapa hai na kuwapa salamu kama kawaida. Ibona tuangalie, alafu then tuje turudi hivi. Wakati wa champagne uliweza kufika na mwanadada ambaye aliweza kusimama ili aweze kugawa hizo champagne alikuwa si mwingine bali ni Aunt Ezekiel. Aliweza kusimama na kufanya hilo zoezi, lakini fujo zake zilishangaza wengi sana. Hebu tumtazama alafu then misha zingine ziendelee. Sasa kama tunavyojua kwamba rafiki kipenzi wa Aunt Ezekiel ni Wema Isaac Sepetu, au sio? Naye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuhudhuria kwenye ile birthday na mambo yake yalikuwa kama hivi.
Mambo yalikuwa ni mengi sana ambayo yaliendelea kwenye ile party ya birthday, na watu of course waliweza kuenjoy sana, hasa ambao walikuwa maalikwa pale. Sasa kitu kingine ambacho kiliendelea ni hiki hapa. Nikwambie kwamba jana Dar es Salaam ilikuwa na joto kali sana, na ukitaka kuamini hilo, hebu angalia hii alafu then utaamini. Wema Isaac Sepetu na Aunty Ezekiel ambavyo waliungulia na joto mwenyewe utafurahi. Sasa of course matukio yalikuwa ni mengi sana, mambo mengi sana yaliweza kuendelea pale na mambo mengine ya chazi na nini yakafuata. Hebu tutazame then, alafu kitu kingine kiendelee. Sasa hayo ndo matukio ambayo jana aliweza kujili kwenye hiyo birthday, na of course watu waliweza kuenjoy sana, hasa ambao walikuwa maalikwa kama nilivyokwisha kukwambia. Lakini tukaona si kitu, hebu ngoja nikusogezee wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online ili uendelee kula burudani bwana, kama sisi tulivyokula. Sasa kwa wewe ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza button ya neno subscribe, alafu kisha ubonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile zote updates ambao sisi tunakuwa tunapita nazo every day. Bwana, chao, tukutane tena muda mwingine.